Wajulisha tu wazazi by the way hii kwamba jamani, mimi huyu binti nitamuoa, lakini katika akili yako unajua wakatae wasikatae, mimi nitamuoa. Kwa hiyo katibu mkuu Maalim Seif namheshimu sana, amekuwa ni mtu mkubwa katika mchango wa siasa, amekuwa ni mtu mkubwa sana katika malezi ya kisiasa kwangu. Nilimjulisha juu ya malengo yangu na nilimpelekea pia barua yangu siku mbili zilizopita ya kujiuzulu kwangu, na leo nimetangaza maamuzi yangu mahali hapa, kwa sababu wakati nafanya tafakari hii na kufikia maamuzi haya nilikuwa ninafanya hivyo bila kujali ni nani atanichukulia vipi. Unavyotaka kufanya maamuzi ya kumove forward, kwenda mbele, usianze kuangalia watu wanasema nini, kwa sababu watu watasema mambo mengi sana. Watu watasema wewe utakufa kisiasa, wewe umekuwa hivi. Kila mtu atasema la kwake. Lakini ukishakuwa na focus, ukishajiweka katika utu wako, ukamwomba Mungu wako, ukatulia, ukafanya tafakari yako binafsi, ukajifungia, ukajitenga, unakuja na majibu kuhusu mustakabali wako katika kitu chochote kile, na unafanya maamuzi yako. Kwa hiyo mimi nilishafanya maamuzi yangu na hayo ndio maamuzi yangu. Mimi ni mwanasiasa hivi sasa, ni kiongozi katika nchi yangu, na simtegemei mtu yoyote katika kunisaidia kufanya maamuzi. Kwa hiyo nachoweza nikasema hapa ni kwamba katibu mkuu wangu hajanijibu na hakunijibu, lakini lazima ni proceed na utekelezaji wa maamuzi yangu. Amos ulisema kwamba Amos wa Global kwamba CCM nina uhakika kwamba huko nitakuwa na nafasi. Kwanza siendi CCM kutafuta nafasi na kutafuta ukuu. Uamuzi niliofanya ni uamuzi wa kutafuta jukwaa sahihi la kufanya siasa katika kipindi cha mbele cha maisha yangu. Ni uamuzi tu. Kwa sababu nilifanya uamuzi wa kujiunga CUF. Ningeweza wakati huo mwaka 2008, wakati naamua kujiunga na siasa, ningeweza kufanya maamuzi ya kujiunga Chadema, ningeweza kufanya maamuzi ya kujiunga CCM, lakini nilifanya maamuzi ya kujiunga CUF. Na nyote mnafahamu.